Wanasema wenye mapenzi acha wapendane. Tazama Boniface Mwamposa Mtume Bulldozer akilishwa keki na mke wake. Nafikiri ni tendo zuri, tendo ambalo linaleta motisha pia kwenye ndoa, kwenye mahusiano yao, kwenye mapenzi ya dhati ambayo wanayo. Tazama namna ambavyo Boniface Mwamposa Bulldozer mtumishi wa Mungu. Tazama kipenzi chake wa roho, mke wake wa ndoa. Tazama namna ambavyo anambusu, anampiga ile kisi, wazungu wanasema. Tazama namna ambavyo mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa anafurahishwa na kile kitendo ambacho mpenzi wake au mke wake wa ndoa namna ambavyo amemfanyia. Lakini pia ni tukio ambayo inaendelea kutengeneza maybe intention kubwa kwenye mahusiano yao pia. Watu wanaenjoy, watu wanafurahi, mwenye kupata moja baridi, moja ya moto. Ni kitu ambacho maybe watu wanatamani kuweza kuwa kwenye mahusiano mazuri kama ya Mtume Boniface Mwamposa na kipenzi wake wa roho, mke wake wa ndoa.